Uko nyumbani ukotoka, si ndio?
No.
Kwa nini umenitukana? Sasa naomba unisikilize. Hii sio shule ya kulipia, hii ni shule ya serikali. Kwa hiyo naomba ufuate taratibu za hapa shuleni kwangu. Umenielewa?
Madam, umenijibu mwenyewe vibaya. Mimi nilikuuliza tu swali, wewe ukanijibu unavyotaka wewe.
Kwa hiyo kama nimekujibu vibaya na wewe ndio unijibu vibaya, si ndio? Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Madam.
Wewe, siongei mara mbili. Naomba unyoshe mkono. Afu unajifanya nyosha, nyosha, nyosha.
Kuna nini hapa?
Mwalimu, huwezi amini. Yaani ukanitukana mbele ya wanafunzi mpaka wanafunzi darasa zima wamecheka. Hivi ni kama ni aibu kwangu? Afu ni mtu mzima, afu ni mtoto mdogo sana kwangu huyu. Kwa nini unanitukana wewe?
Wewe dogo, wewe ni comedian. Kwa maana yake mwalimu anaongea, wewe unawachekesha wenzio, si ndio? Ha. Hapo kaka toto, si ndo kageni aka?
Ndio yule anatoka sijui shule za kulipia, sijui huko anajifanya mpaka sasa hivi yaani anajiona kama bado yupo kule kule.
Ah, ametoka shule za magari ya njano. Wewe dogo, hapo umekuja jeshini. Ha. Kwanza unanijua, wananiita saa Baisa, mwalimu wa physics. Sasa mdogo wangu unakuja kuleta dharau kwa madam.
Hii ni shule ya serikali bado hii. Umeelewa? Fuata taratibu za hapa.
Mdogo, mbona analeta dharau za kipumbavu? Sasa mdogo wangu sikiliza nikwambie. Hii shule ni shule ya serikali tena ya kata. Sasa mdogo wangu, hizo dharau zako ulizokuja nazo hapa naomba ziishie leo leo. Yaani leo nimeamka vizuri, sina hasira na wewe. Madam, hebu kaache kaeni.
Huyu inabidi umpige ili siku nyingine ajifunze.
Nikikapiga nitakaumiza. Cheki mnyika dogo haka madam. Ila sasa dogo, ukirudia tena staff unaiona ile. Ha, ukiingia mule umeisha. Waulize wenzio walioingia mule.